Na tutamuomba Sheikh Bamir wa Irshad, tafadhali usogee karibu, tukusogezee mic hapa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil makhluqin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kwa kweli tuko katika jambo kubwa sana na tuko katika kheri zilizokuwa kubwa sana, kheri nyingi. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa kheri hizi Mwenyezi Mungu awalipe hawa ambao kwamba wamekusanya kheri hizi, na sisi ambao tumealikwa kuja kufanya jambo hili la ufunguzi na kushuhudia haya, pia Mwenyezi Mungu atulipe na atupe afya njema. Hizi ni kheri kubwa ambazo hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza akatuambia, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, kwamba fanyeni kheri ili mpate fuzu. Sasa kheri ni nyingi, lakini zazidiana. Katika zilizokuwa kheri kubwa sana ni kheri hizi, kheri za kujenga misikiti kama hivi, kheri za kujenga madarasa mpaka kufikia kwamba tayari vijana watu wanasoma ndani ya madarasa zile, mpaka kufikia tayari watu wanafanya ibada katika misikiti kama hivi. Msikiti umekamilika kama alivyozungumzia shekhe kwamba msikiti huu ulikuwa wa miti na mbao na mabatibati. Ni kweli, mimi ni mmoja wakati ule wa kufanya dua za kufanyia jengo hili pamoja na madrasa, mimi pia nilibahatika kufika. Tulikuja fanya dua zile tawasuli mbalimbali ndani ya kijimsikiti, tena sio msikiti, kijimsikiti kidogo cha mabatibati na mbao mbao, kiasi cha kwamba ilikuwa vile ukiingia pia pale pa kukaa au pa kuegemea uchague, hapa nsije nikang'atwa na tandu, hapa nsije nikakitwa na nini. Kweli Mwenyezi Mungu alijalia tukafanya dua zile, na wazee mbalimbali tulikuwa nao, na mashehe wengi tulikuwa nao, na masharifu wengi siku ile tulikuwa nao. Inshallah Mwenyezi Mungu dua zile akazipa taufiki, tukafanya dua ndani ya msikiti ule wa mabatibati na mbao mbao, halafu tukatoka tukaja katika sehemu ambayo yakusudiwa kujengwa huo msikiti mwingine sasa, ili wazee pale kwenda kuweka jiwe la msingi pamoja na kufanya dua. Mwenyezi Mungu alipe taufiki jambo hili. Siku ile mimi nilikuwepo na nilishuhudia. Kwa hiyo mpaka leo nashuhudia tena kwamba msikiti umekamilika na madrasa nayo imekamilika. Sasa ni wakati wa kuendelea kufanya ibada pamoja na kusoma. Hizi ni kheri kubwa, inshallah Mwenyezi Mungu awalipe hawa ambao wamefanya haya, ambayo labda mimi niseme ni Shekhe Waziri pamoja na kamati yake ya ndani, alafu ni Shekhe Waziri pamoja na kamati yake ya taasisi hii ya Firdaus. Wote kwa ujumla ni kwamba wamefanya kheri kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri wao pamoja na sisi. Manake leo katika misikiti na madarasa hizi, hii kufanya mpaka kufikia hatua hii ni kampeni kubwa sana, kampeni kubwa sana, kampeni ambayo ina manufaa ya duniani na akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hivi, inni la uhimmu bi ahli al-ardi adhaban fa idha nadhartu ila ummari buyuti Walmutahabbina fiya walmustaghfirina bil ashari saraftu adhabi anhum. Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndiye anayesema hivi. Mwenyezi Mungu asema, nakusudia mimi juu ya hawa watu wa ardhini walio katika ardhi, nakusudia kuwaadhibu, nakusudia kuwaletea adhabu hawa kwa matata walionayo, dunia ilivyoharibika, vurugu zilizomo. Afikia mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema atuadhibu hawa waja hawa, basi sasa ni kuwaondoa kwa mahali walipofikia. Lakini alafu Mwenyezi Mungu ageuka asema, fa idha nadhartu ila umari buyuti, ninapoangalia sasa kuangalia wale watu wenye kuamirisha majumba yangu, ndio hawa kina Shekhe Waziri hawa na kamati yake ya mtaani, kina Shekhe Waziri na kamati yake hii ya taasisi hii ya Firdaus, ni umari buyuti. Kama mzee hapa shekhe alivyotuambia kwamba tangu 2015 sijui mpaka leo ni miaka 9 wenda mwaka wa 10, si ndio? Ni misikiti mingi sana kumbe ambayo tayari wamekushaijenga, na misikiti hiyo yote sasa hivi zinafanywa ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na madarasa nyingi ambazo zimejengwa tayari zasomeshwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo moja katika kampeni kubwa sana. Hawa ni umari buyutillahi, ni watu wenye kuamirisha majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, misikiti na hizi madarasa ni kheri kubwa sana. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe.
Amin.
Na sisi Mwenyezi Mungu atupe mshikamano juu ya kuyaendesha mambo haya. Alhadhirun, kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ad-dinu an-nasihatu, dini hii dini ni kutakia kheri au kutakia na kheri hii dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya, maswahaba wakamuuliza Mtume, haya wasema dini ni kutakia na kheri, liman, kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia lillahi, kutakia na kheri kwa Mwenyezi Mungu, walikitabihi, kutakia na kheri katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, walirasulihi, na kwa mtume wake, wali aimmatil muslimin, na viongozi wa Waislamu, wa ammatihim, na watu wote. Hii ndiyo dini, mkusanyiko wa haya. Sasa kutakiana kheri kwa Mungu vipi? Kwamba ndiyo kama hivi imejengwa misikiti sasa na madarasa, ili watu sasa, maana yake vijana wasomeshwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumjua Mwenyezi Mungu, kuijua dini ya Mwenyezi Mungu, kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, kumjua mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ulimwengu ulivyovurugika, belwa zimekuwa nyingi, matatizo yamekuwa mengi, hasadi zimekuwa nyingi, vurugu zimekuwa nyingi. Kwa hiyo sasa kufikia hatua ya kwamba kila mtaa kuna msikiti na madrasa, kila mtaa kuna misikiti na madrasa, ni katika kheri kubwa. Maana yake ni jambo ambalo litapelekea sasa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, japo kuwa halitamaliza, lakini kwa kiasi kikubwa itakuwa mitaa mingi ni mitaa ya kheri. Maana yake ukizunguka hapo, ukienda hapo, tayari kuna madrasa na msikiti. Watoto hawana uvivu sana wa kule kusoma, akizunguka tu yupo madarasani, akizunguka tu yuko msikitini. Hii yasema ndio, yani kumjua Mwenyezi Mungu, kutakia na kheri kwa Mwenyezi Mungu, kutakia na kheri kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Watu wamjue Mungu, watu waijue Qur'ani na watu wamjue mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio dini. Na viongozi wa Kiislamu, tukianza na wazee hawa, wazee kuwaheshimu, mashehe kuwaheshimu, viongozi kuwaheshimu. Sio kama leo ulimwengu ulivyovurugika, mtu amparamia mtu mzima, shekhe kama aparamia mnazi wapi? Hajali kwamba huyu ni mtu mzima, huyu ni mzee, huyu ni shekhe, huyu ni sharifu, huyu ni mwalimu anayefundisha vijana kheri za Mungu. Yeye aparamia, hajui wala hajali, asema hivi sivyo. Lazima kwamba watu wahamasishwe na wahamasike Juu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na viongozi, watu wazima, wazee, mashehe, na kujua imani za watu wote kwamba sote sisi ni wamoja, mkubwa kumhurumia mdogo na mdogo kumheshimu mkubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki na atujalie ni wenye kuyasikia haya na kuyafanyia kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa hivi tutamwomba Said Ahmad Hashim kwa ishara iliyotoka kwa Said Muhammad kwamba nimwambie yeye nafasi yake.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Watukufu wa Islam, bila shaka baada ya kupata maneno mazuri kutoka kwa waliotangulia na watakaokuja baadaye, tusingependa kuzungumza tukatatiza watu hawajui lilosemwa ni lipi, isipokuwa tu ulimwengu wetu unahitaji sana vitu kama hivi. Ikiwezekana misikiti kama hii kujengwa kila mtaa, basi ingekuwa bora, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema fakhalafa min ba'dihi khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna ghayya. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta karne nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa watu wafuata dini sawa sawa, ikawa watu ni waongofu sana, wawasikiliza viongozi wao, ikawa kuko shwari, watu wote, kila mtu ampenda mwenzake. Ile karne ile ya maswahaba ilikuwa ni raha sana. Sasa baada ya karne ile na ya tabiina nayo ikafuata. Baada ya maswahaba wakafuata watu ambao waliona maswahaba, ikawa hali ni nzuri zaidi, mpaka Saidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, baada ya machafuko fulani akawaulizwa Saidina Ali, mbona siku hizi kumekuwa watu wote wataka uongozi, kila mtu ataka shekhe awe yeye, kiongozi ni yeye. Wakati huo aulizwa Saidina Ali, mbona wakati wa Mtume Muhammad sallam hakukuwa na hali hii? Saidina Ali akasema, wakati ule sisi ilikuwa sisi ndio tunatawaliwa, sisi ilikuwa ndio tunaotawaliwa, lakini siku hizi tutawala watu kama nyinyi. Kwa hiyo hii ushangae hii kutokea. Kwa hiyo ule mmomonyoko ukaanza kuendelea kidogo kidogo, lakini ala kuli hali masahaba walikuwa katika daraja ya kwanza na waliofuata baadaye. Lakini Mwenyezi Mungu asema baada yake watakuja watu khalfun. Sasa hawa khalfun ni makhalifa wabaya. Baada ya watu wao wazuri watakaopita, kutakuwa na khalifa wabaya. Allahu salata, hawa watakuwa wakidhisha swala. Swala itakuwa mtu aswali atakapo. Said ibn Musayyib alikuwa akisema, mimi miaka 50 sikuwahi kuona kichogo cha mwenzangu ndani ya swala. Miaka 50. Kama hujaelewa utaelewa baadaye. Na sehemu nyingine Said ibn Musayyib asema, mimi miaka 40 nimeswali na hali ya kuwa muadhini ya kuadhini mimi niko msikitini kwa miaka 40. Ile ya kwanza asema miaka 50 sijaona kichogo.
Sijaona kichogo cha mwenzangu, mamu mwenzangu. Hii ya pili asema miaka 40 mimi nimeswali adhana zote, mimi niko msikitini. Akaulizwa, kwa nini sio wakati wa swala waje wakati wa mwadhini? Asema ile adhana waadhiniwa watu walioghafilika ambao hawajui kama kuna swala, waambiwa hivi njooni kwenye swala. Mimi sikughafilika, mimi nina akili zangu. Kwa hiyo baadaye wakaja watu hao kina sisi sasa, Allahu salata, nitaswali baadaye. Mara mtu siku moja akaswali swala tatu, na siku nyingine akaswali swala nne, zote yuko peke yake. Ndio Allahu salata hiyo. Hawafanyi, watabau shahawati, wakafuata mapenzi ya nafsi zao, hawashughuliki mambo ya ulimwengu wala hawapata faida na mambo ya dunia. Dunia na akhera wote hawamo. Ndio hivi sasa watabau shahawati, watu wafuata mambo ya mipira, wawahi kabisa kabla haijatokea lolote. Mtu ana TV yake aende zake kwenye banda la mpira, na wengine ni huko chumbani kwake, aogopa akafungwa akachekwa, lakini atizama peke yake. Watabau shahawati. Hayo ndiyo madhara ya sasa. Watu hawafuati, hawafanyi mambo ya ulimwengu wakapata faida, wala hawako katika akhera. Hiyo ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.